Uvalishe taji la uzima wa milele. Acha kiburi uje kwake Yesu, uokolewe, uvalishe taji la uzima wa milele. Acha maringo uje kwake Yesu, uokolewe, uvalishe taji la uzima wa milele.
Kitabu cha Zaburi mlango wa 92 mstari wa kwanza, na inasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku, kwa chombo chenye nyuzi 10 na kwa kinanda na kwa mlio wa kinubi. Kwa kuwa umenifurahisha Bwana kwa kazi yako, nitashangilia kwa ajili ya matendo ya mikono yako. E Bwana, jinsi yalivyo makuu matendo yako, mawazo yako ni mafumbo makubwa. Asante.
Baba, kwa wema wako na ushindi wako. Umeniletea watoto Baba, wafungulie njia, wapendane, kuchukiane shida, wasamehe dhambi zao, wasamehe, wafungulie njia wapate kazi, wafungulie njia wapate shamba, wafungulie njia waoe. Baba, wewe ndio mahitaji yote, wewe ndio uko na vyote, na ukasema hakuna mtu wa mtoto anaomba mkate umpe nyoka, na ukanituma na kutaka hapa niwaokoe bila kuangalia na wewe ukiwa maisha yao, ukiniandikia maneno nikiwasoma, na kama mtu wafungulia njia Baba, kwa jina nilituma, waokoe kitu ya kwanza, waonyeshe njia kitu ya pili, waonyeshe kitu ya tatu, wafungulie njia waokoke mbele ya kuona. Wakikataa kuokoka, Yesu mwenyewe utadili nao. Baba, nashukuru kufika washiriki na hawa watoto ni washiriki wa Kristo. Ila washiriki furaha ishindwe. Kelele katika nchi yetu toa. Kuona yetu toa. Sifa yetu toa. Na kusimamia mpaka kanisa na sisi tuoneko kule kifanya tupokee mtihani. Usikubali tuwawe. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo Mnazareti.
Ananipenda upendo, ananipenda.
Ametusomesha na pia wengine wamepeleka kazi. Mimi ni mtoto wa mami Mkamba kutoka Machakos. Mama amenisomesha degree mbili, diploma mbili. Na namshukuru na Mungu alinde, azidi kutulinda, azidi kutulinda.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Naitwa Stanley Kibeka. Natoka Manyara. Grade 3. Bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mjaluo kutoka Siaya na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale, mami amenisomesha na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mturkana kutoka Marsabit. Mami amenisomesha, sasa niko grade la 9.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mbukusu kutoka Uasin Gishu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Busia, kutoka Butula, na bado naendelea.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Msanii kutoka Busia. Bado naendelea masomo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mkisii kutoka South Mugirango. Mami amenisomesha na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe watoto wa mami tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Busia Butula na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango na bado naendelea masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimosi na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Eldoret, niko na degree 1, diploma 1 na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Kakamega na Kidawa na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mkisii kutoka South Mugirango bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala, bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni Mluya kutoka Kakamega upande wa Koromane na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkisii kutoka South Mugirango. Mami amenisomesha na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni Sami naendelea na masomo. Asifiwe mtoto wa mami. Mimi Stanley Sokoro kutoka Mtete. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mluya kutoka Shinyanga na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi Sokoro kutoka Kakamega na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi kutoka Murang'a Lodi. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa David Mapesa. Bwana asifiwe watoto wa mami. Asifiwe tena. Mimi ni Maragori kutoka Sabatia na naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Shirika kutoka Mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Prince Kutoka Maragoli na bado naendelea na masomo. Mimi ni mtoto wa Mami Muganda. Nimepata digrii moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi naitwa Shavin Kasindeli, natoka Bungoma Mumias. Saa mtoto wa mami. Saa tena. Mimi.
Msaada wangu katika Bwana. Nitainua macho yangu nitazame na milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Nitainua macho yangu nitazame na milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Oh, maisha yangu, maisha yangu yawe katika kuhangaika kwangu kuwe katika Bwana. Wewe maisha Nafurahi kushiriki na nyinyi wa mami. Tubaki kwa Mungu, mbarikiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe watu wa mami. Asifiwe watu wa mami. Kwa leo ni siku nyingine Mungu ametuamsha, tumefika hapa na tunasema ni asante. Wacha Mungu wa mami endelee kukuongoza. Tuendelee kushikana mkono hivyo watoto wa mami, tusiwe achana na Mungu wa mami atatuelekeza mbele.
Bwana asifiwe tena. Nashukuru Mungu wa mami ametufikisha hapa. Kama si yeye tungekuwa hapa. Mami amenilinda, amenisomesha, amenipeleka shule, namshukuru. Mi mtoto wa mami si kutoka Nyamira. Mami venye mamangu alinizaa alisema niitwe Vero mamake.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri na bado naendelea na shule. Asante mami.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkisii kutoka Keroka na naendelea na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Uganda na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Mtoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Maragoli kutoka Kaimosi na bado naendelea na masomo. Asante. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Murang'a na bado naendelea na masomo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Gaboki na bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami kutoka Keroka na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kindupe na bado naendelea na masomo. Mami amenifundisha.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Uganda kutoka Kampala na bado naendelea na Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami kutoka Mkisii na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda bado naendelea na masomo. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Msamia kutoka Busia na bado naendelea na shule.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Murang'a na ninaendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mganda kutoka Kampala na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale na bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami kutulinda na kutusomesha. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo kutoka Migori, niko na degree moja diploma moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale, mami amenisomesha niko na degree moja.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi ni mtoto wa mami Mjaluo,
niko na degree moja diploma moja. Bwana asifiwe watoto wa mami. Nashukuru Mungu wa mami, mimi ni mtoto wa mami Mluya kutoka Kitale, degree 2 diploma 2.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi mtoto wa mami Maragoli kutoka Kitale. Mami amenisomesha bado naendelea na masomo.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi ni mtoto wa mami Mkikuyu kutoka Nyeri.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi Mimi mtoto wa mami Mnyare kutoka Nkuzi, bado naendelea na masomo.
Mami, Bwana asifiwe tena. Mimi namrudishia Mungu wa mami shukurani, ametulinda wiki mzima mpaka tumefika siku ya leo. Asante.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi natoka DRC, Mbarikiwe. Bwana asifiwe watoto wa mami. Bwana asifiwe tena. Mimi nashukuru Mungu wa mami kutulinda, amenisomesha, nimefika hapa, niko na digrii mbili, diploma moja. Mimi ni msanii kutoka Busia. Asante.
Nitoa sasa, e Mungu wangu sasa, kule Rwanda alinitoa sasa, kule Rwanda alinitoa sasa, e Mungu wangu. Maombi ya amani, maombi ya amani, e Mungu wangu, kule Rwanda alinitoa sasa, Mungu wangu, maombi ya amani.
Akanilinda huko tena, amenitembeza nimerudi.
Asifiwe tena. Wakuonea mkutano washindwe, wakuonea familia mami washindwe. Watoto wa mami ni shukrani kubwa. Mimi naitwa Francis Mwangi, nilijulikanaga majina kama Mtukutu, Mtukufu, na haya yote kunitoa kwa ujambazi, mami ndio ameniombea. Nimepata mami wa kwangu na tumejaliwa watoto wanne na wengine wawili wamejaliwa kuenda ng'ambo. Hiyo ni shukrani kubwa.
Adui ya Yerusalemu wapate kushindwa, adui ya watoto wa mami washindwe. Mimi nashukuru Mungu wa mami, Wiki jana nilikuwa mgonjwa na Mungu wa mami akaniponya.
Mi nashukuru Mwenyezi Mungu yule amenilinda, amenifikisha siku ya leo, namshukuru. Shukurani ya pili, nilienda safari kidogo na nikaenda mzuri, tena amenirudisha. Nashukuru.
Bwana asifiwe tena. Last week nilikuta polisi nikamwambia niko na kesi na ilikuwa niende nifungwe, lakini kwa maombi ya mami hii wiki nilienda nikaambiwa kesi yangu imeisha na niende nirudi nyumbani, wamenisamea. Nilifurahia sana.
Bwana asifiwe watoto wa mami. Mimi narudishia mami mahali alitoa mimi ni mbali kuanzia kiwanja mzee. Mami, wakati mimi napanga, mnasikia mami hakuna, napanga nikuje, nikaanguka kwa gari, nikarudi nyumbani. Kwa hivyo mimi nasema mami alikuwa kwangu kama mama yangu.
Barabarani pikipiki ikaja, ilikuwa inaelekea hivi, naye pikipiki ilikuwa inaelekea hivi, ikapita katikati ya magari, kufika karibu junction ikawa na jam. Sasa mimi nilikuwa napita upande huu, naye alikuwa anapita katikati. Kuona jamu, aliingia tu bila kuangalia, na mimi nilikuwa nimefika. Watoto wa mamia amenichapa mguu, akanitupa kwa mtaro. Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu wa mamia, maana nimeumia tu mguu, lakini haikuvunjika.
Yende, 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 yende. Nakushukuru Mungu wa mami kwa wema wako Mungu wa mami. Nakemea kisirani ajali riswa. Kifo kwa Yerusalemu riswa. Magonjwa toa. Kisirani riswa. Kifo kwetu toa. Mungu wa mami utatulinda, utatutakasa. Uwe pamoja nasi. Utuongoze kwa kila kitu. Ni machache nimeomba kwa jina safi Yesu Kristo mkombozi wetu.
Nilikuja nikanyonya, tukakesha pamoja, tukahubiri pamoja, tukahimizana pamoja. Sija watoto wa mami. Ninashukuru nilisafiri vyema, nimekaa nyumbani vyema. Nilikuta wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri madhabahu hii tulilia tukasema Mungu afunge kifo, si ndivyo? Mungu amefunga kifo. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka sasa aondoe uoga. Shetani wa uoga si fanya hiyo, atafanya utakula kwa meza ya wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Basi maombi ya mami nafanya mimi nakula na wafalme, watoto wa mami.
Tunashukuru maombi ya mami kwa yale ambayo tumefanyia. Kwa imani nataka leo tujifunze kitu kinaitangwa urejesho, jambo kile urejesho. Tuone ni kitu gani ambacho Mungu mami ameturejeshea, ni gani tulikuwa tumepoteza lakini Mungu mami ameturejeshea. Ningeomba mfungue kitabu cha Yeremia mlango wa 30, tutasoma kutoka mstari wa 18 19.
Watoto wa mami, nimeshukuru kwa siku ya leo tumekutana. Ni kwa uwezo wa Mungu, ni wengi walikuwa walipenda wakutana lakini hawakukutana. Nitasoma Yeremia 30 kuanzia mstari wa 18. Bwana asema hivi: tazama, nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukurani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha, wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza, wala hawatakuwa wanyonge.
Bwana asifiwe watoto mami. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Sisi ndio Yakobo ambao kitabu kinaongelelea. Kinasema Mungu atarudishia, atasema atarudishia Yakobo yale alikuwa amepotea. Sisi ni Yakobo wa sasa hivi watoto wa mami. Na tayari ameturejeshea, ametusimamisha, tumesimama imara. Pia anaendelea kusema atawafanya kuwa wengi. Atawafanya kuwa wengi baadhi ya mataifa. Sisi ni wale ambao Mungu anasema anatufanya kuwa wengi. Mungu wa mami ametusimamisha, ametufanya kuwa wengi. Kwa hivyo tuzidi kuchana Mungu watoto mami, tuzidi kushika neno la Mungu wa mami. Yale mafunzo tuliyochora na mami wetu tuyatafakari usiku na mchana. Wakati
Bariki Baba, tukimbie Baba, tusaidie Baba, tuingia na wewe, tunatoka na wewe, na Baba tusaidie Baba, nianza na wewe, tunamaliza na wewe, kila mwezi mpya, takase takatifu, na kila wewe anataka baki, kila gari gari, kila wewe aoe, kila mafanikio fanikiwe, kile kitabu kimesema. Naomba nikiamini kwa jina la Mkombozi Yesu Kristo.